Zungumzwa tu kwa hali ya kawaida, lakini kimekuja kwa kitu kikubwa sana. Kwa mwaka 2015 Nabii aliweza kuniambia huu ni mwaka ambao kwako utakuwa mafanikio makubwa sana, na mwaka utakapokuwa unaingia utaweza kuona kimoja baada ya kingine. Na niseme tu kwamba kwa mwaka 2015 mimi ni mfanyakazi wa kampuni ambayo inaitwa Magwembe, lakini pia vile vile najihusisha masuala ya utangazaji na utengenezaji wa vipindi vya TV pamoja na radio. Kwa mwaka huu hapa nimeweza kugombaniwa na kampuni mbili tofauti, na nashukuru Mungu kwa sababu ni moja kati ya watu wakubwa sana ambao nabii aliniambia kwamba itatimia. Na baada ya hapo kampuni ya kwanza ikaweza kunihitaji, kampuni ya pili ikaja kunigombania kunihitaji nifanye kazi nao, na kwa uwezo wangu sikuweza kufikiria kwamba wanaweza kuniambia kitu kama hicho, lakini wameweza kunipa manager wa kampuni ya Harvest Company ambayo tunakuwa naongoza kanda nzima.
Ongeza vigelegele, ongeza, ongeza. Ndio bwana, mwenzako anapofanikiwa leo, wewe kwako ni kesho. Piga makofi zaidi. Endelea bro.
Harvest Company ni kampuni ambayo iko mashariki mwa Tanzania ambayo iko Dar es Salaam, lakini walipokuja hapa wakaona jinsi ambavyo wanafanya kazi na hao wengine, wakaniambia kunipa nakupa uongozi wa kuweza kumanage Arusha, Manyara, Mwanza na kanda ya Ziwa nzima, watacontrol wewe katika kampuni Harvest kupitia benki ya Posta Tanzania tukiwa kama agent wao. Kwa kweli namshukuru sana juu ya
Ndio, namna hiyo, asante sana. Endelea bro.
sote. Kwa nini dada huyu anakuja? Huyu dadangu mpendwa sana, yeye ndiye alionifanya nikaweza kufika hapa. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja, lakini aliweza kuniombea kwenye kampuni nyingine nikasogea, na nikaweza kusogea mpaka hapa nilipofikia. Kwa kweli kuna mimi sina cha kusema. Ameweza kufanya makubwa sana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli, mwaka huu nimeweza kusafiri kufanya kazi nje ya mikoa, nimeenda Iringa, nimepita Mikumi, nimeona wanyama. Nimeenjoy sana mwaka 2015. Nimeweza kuenjoy sana na ahadi nyingi nazidi kuzipata mbele kwamba Mungu anazidi kunibariki na nabii pia anazidi kunitamkia mengi mazuri sana. Kwa kweli kwa hapo nina furaha kubwa sana. Sina cha kusema zaidi ya kusema huyu Mungu jamani.